Naitwa Doreen Ntongani, afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Leo tarehe 23, sisi kama maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Ilemela tumeshiriki michezo pamoja na mazoezi yaliyoandaliwa na Mheshimiwa DC ambayo yanafahamika kwa jina la Ilemela Sports Bonanza. Na sisi kama watumishi wa TAKUKURU, kama watumishi wa umma, tunatambua kuwa mazoezi ni afya. Hivyo tumeshirikiana pamoja na watumishi wenzetu siku ya leo katika kuadhimisha bonanza hili ambalo na sisi tumeshiriki kuhakikisha tunaweka viungo vyetu na mwili wetu fiti kwa ajili ya kazi ambayo tumeaminiwa kufanya na serikali.
Naitwa Celine Maumi, ni afisa TAKUKURU wilaya ya Ilemela na pia ni mratibu wa dawati la ustawi wilaya ya Ilemela. Leo hii tumeshiriki katika bonanza la michezo Ilemela kwa sababu ni moja kati ya mpango mkakati wa taasisi yetu.
Hamisi Badru, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kata ya Nyakato, lakini mwenyekiti wa FA ya Ilemela kwa maana ya chama cha soka wilaya ya Ilemela. Sisi tumeshiriki mazoezi haya, kama mnavyojua mazoezi ni afya, mazoezi ni kuleta karibu, na tumeshukuru leo tumeshirikiana na wenzetu wa TAKUKURU, tumefanya jambo kubwa sana tukiongozwa na Mheshimiwa DC wetu wa wilaya ya Ilemela, na tumefanya mazoezi kwa pamoja na tumemaliza kwa pamoja. Ni jambo kubwa sana. So wito tu kwa watu wengine, siku nyingine wenye mazoezi wajitokeze kwa wingi na kwenda kushiriki mazoezi.
Majina yangu naitwa Charles David, ni mratibu kutoka The Angel Foundation. Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kuungana na ofisi ya mkuu wa wilaya katika bonanza maarufu kama Visit Ilemela. Na kimsingi bonanza hili kwa leo namna tulivyolitazama limetupa moja, tumepata burudani, lakini mbili, pia tumepata hamasa ya katika maandalizi ya ujio wa mwenge wetu wa uhuru. Pamoja na hilo, bonanza hili pia siku ya leo imetupa sisi kama vijana tumekutana kutoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ilemela kufanya mazoezi, na tunatambua kwamba mazoezi ni afya, mazoezi ni mtaji, lakini pia mazoezi yanaimarisha miili yetu. Mbali na hayo, sisi kama vijana tumepata nafasi ya kuhamasika. Tuseme tu jamani, tuendelee kufanya mazoezi na mazoezi yasiishie leo, kama ambavyo mkuu wetu wa wilaya ya Ilemela ameweza kutoa wito kwamba tuendelee kujitokeza kwa wingi tarehe ya 26, siku ambayo tutakwenda kupokea mwenge wetu wa uhuru pale viwanja vya Furahisha. Mara baada ya hapo tutakwenda kukesha nao katika viwanja vyetu vya Nyamongolo. Kwa hiyo wana Ilemela tunajua hatuna jambo dogo, na wana Ilemela tumejipokea kwa kweli kupokea mwenge wetu wa uhuru, mwenge ambao utakwenda kuzindua miradi yetu mbalimbali, lakini pia mwenge ambao utakwenda kufanya shughuli mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ilemela. Kwa hiyo niwakaribishe sana vijana wenzangu, wakina mama, wajasiriamali na wananchi wote wa wilaya ya Ilemela tuweze kuungana na mkuu wetu wa wilaya ya Ilemela. Lakini mbali na hiyo, tunawashukuru sana hapa pia, mbali na kwamba tumefanya mazoezi, tumeweza kupata elimu kutoka makundi mbalimbali. Tumeona wenzetu wa TAKUKURU wameweza kujitokeza hapa, tumepata elimu ya mpiga kura, lakini pia wamekuwepo wenzetu wa jeshi la polisi, tumepata elimu ya usalama barabarani. Lakini mbali na hivyo, tumekuwa na vikundi mbalimbali vya jogging. Tumekuwa na wenzetu wa TSG wameweza kushiriki vyema, tumekuwa na wenzetu wa The Angel Jogging Club tumeweza kushiriki vyema, lakini pia tumekuwa na wenzetu wa umoja wa vijana. Hamasa kwa kweli ni kubwa, tujitokeze Ilemela, Visit Ilemela 2025, tujitokeze tarehe 26 kupokea mwenge wetu wa uhuru.
Mimi naitwa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Tumefanya Visit Ilemela Sports Bonanza. Hii ni season 1. Hii ni season 1. Lengo letu ilikuwa tuhamasishe bonanza hili na watu wote tuliowaita hapa. Malengo yake ni mawili. Moja, kushiriki Mwenge wa Uhuru tarehe 26. Tumepeleka salamu kwa wenzetu wanaotaka kushindana na sisi. Sisi tunataka namba 1 kitaifa. Kwa hiyo hii sio mwenge. Mwenge ni tarehe ngapi? Hizi ni tunaita rasharasha. Lakini jambo la pili kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kama ukiona kwenye bango letu hapo kuna Mheshimiwa Rais hapo, na hapa kila mtu atapiga picha, ma celebrity wote wa mjini watapiga picha hapa na watapost. Baada ya mwenge tuna uchaguzi. Sisi kama serikali, wito wetu kwa wananchi, kwa vyama vyao, vyama vyote vya siasa, tunataka uchaguzi wa amani, utulivu na usalama. Lakini kubwa, hii season 1 ilikuwa tunataka tujuane watoto wa mjini hapa. Leo tunataka kila mtu wa trend ili tunapokwenda kwenye season 3, na malengo yetu tunataka kuja na marathon kubwa sana Lake Zone. Yaani hiyo ni international marathon, ndio tunajiandaa kupasha ili tulete kitu ambacho kitawaleta Watanzania Mwanza. Ndio malengo ya Ilemela. Na sisi kama Ilemela tunataka kujitofautisha mambo yetu. Tutakutana na makundi yote yote, makundi ya bodaboda, wa machinga, wajasiriamali. Kwa mfano leo umeona pale leo tumewaengage akina mama wanaouza vitumbua, chapati, wanaouza maandazi. Tumenunua vile vitu vyote kuwaungisha.
Matunda, ili tuwaungishe kina mama waone faida ya michezo na faida ya bonanza, na wao wanafanya biashara. Kwa hiyo sisi tunaomba sapoti yenu wananchi, vikundi vyote vya jogging club, fitness club na watoto wote wa mjini, tunaomba sapoti yenu kama serikali, tuendelee kushirikiana kwenye program za kiserikali. Lakini pia mwisho kabisa kuna jambo la ulinzi na usalama la wilaya yetu. Tunataka michezo Ilemela na Mwanza kwa ujumla. Sasa mimi kwa sababu msemaji wa Ilemela, Ilemela ndio wilaya inayoongoza kwa vipaji kanda ya Ziwa. Tunataka tuwe na Ilemela House of Talent. Kila mtu alete kipaji chake. Anayeimba tumsapoti, anayekimbia tunamsapoti, dansa tunamsapoti, anayefanya urembo tunamsapoti, mjasiriamali tunamsapoti, na pale serikalini tunatoa hela za mikopo isiyokuwa na riba inaitwa 10%. Kwa hiyo tunataka kama Business Carnival wawakilishi wao wapo hapa, tunawataka waunde kikundi chao, waje tuwape hela. Zile fedha tukikukopesha milioni 10 unarudisha 10. Ni namna ya kuwasaidia watu wetu.